Utakuwa ni mchezo mzuri, timu ambazo zina falsafa walau zinazoendana za kucheza kabumbu iliyokuwa chini. Tutaiona burudani ya kutosha katika uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi. Watafuna nini leo hii dhidi ya Azam Football Club ambao wameshuhudia kurejea kwa mlinda mlango wake Ali Ahmada ambaye alikuwa akitumikia timu ya taifa ya Komoro, wakati Singida Big Stars wakishuhudia kikosi chao ambacho kilicheza na kupata sare ya 1-1 dhidi ya Singida Big Stars. Brazili Dario Federico da Silva Junior akisalia kikosini, mmoja ni mlinzi wa kati na mwingine ni kiungo wa ulinzi. Florentina Zabron kutoka Dodoma ni mwamuzi wa kati. Dennis Lavagne kocha mkuu wa Azam Football Club, Hans van der Pluijm na akipuliza kipenga kuashiria kuanza kwa safari ya dakika 90 kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Ni Azam Football Club dhidi ya Singida Big Stars. Inawekwa pasi tena, Lusajo Mwaikenda, nafasi kwa Azam Football Club, imewekwa tena kwake Abdul Suleiman Hamis. Mwaikenda, nafasi nzuri, mpira unakwenda nje, ni goal kick. Alipiga cross ya chini chini, mlengo akiwa ni Prince Mpumelelo Dube, lakini aliugusa Akaminko na mpira ukaenda nje, haukulenga lango. Huyo hapo katika umiliki, imefika pasi kwa Rodrigo, na kwa Juma Abdul Jafar, sasa ni kwa cross ndani, lakini imekuwa ni cross janga, imevuka upande wa pili inakwenda nje. Pascal Msindo anaekewa tena 1-2, Pascal Msindo anakwenda chini, mwamuzi anasema ni foul, ni free kick. Alicheza 1-2 nzuri Israel Sospeter, Abdul Majid Mangalo akacheza mwili wa Pascal Msindo na mwamuzi akangamua kwamba hayo ni madhambi. Aliyecheza nahodha wa zamani wa Biashara United Mara, Prince Mpumelelo Dube, umekula nguzo. Hawaamini Singida Big Stars. Cleophas Mkandala anarejea tena, lakini wapi? Israel Sospeter, Kipre Junior anawekwa chini, ni foul nyingine. Hiki ndicho ambacho kimemweka chini Israel Sospeter, na hii ndiyo foul ambayo amechezewa Kipre Junior, na hiki ndicho alichokifanya Prince Dube. Mlinda mlango Metacha Mnata, alitazama na kukodoa macho mithili ya mtu ambaye alikuwa anatazama mwezi mwandamo. Hakuna alichongamua, ni mpira kwenda kugonga nguzo. Ni free kick nyingine hii sasa anaicheza Cleophas Anthony Mkandala, ananyunyiza ndani, inakuwa ni mali ametacha Boniface Mnata. Catalyst, namna ambavyo analainisha mambo na kufanya vitu viende, ndipo unapoweza kumuita catalyst. Wale watu wa kemia kama mimi wanajua kina speed up chemical reaction, alafu chenyewe kinabakia kama kilivyo. Amechezewa ndivyo sivyo Dario Federico da Silva Junior. Kitu Singida Big Stars, Peuda cross na mpira mzuri ndani unababatiza, lakini unasalia uwanjani na ucheza Dube. Mwana mfalme na pasi kwa Akaminko upande wa pili. Wow! Babatiza mpira unakwenda nje, ni kona, na inakuwa ni kona kwa Azam Football Club. James Akaminko aliweka pasi kwa Kipre Junior aliyetaka kujaribu kwa mguu wake wa kushoto. Israel Sospeter akataa Ndambwile. Bado anao Azam Football Club. Israel Sospeter akiweka pasi kwa Kipre Junior, unamtoka na kunyaka tena mlinda mlango Metacha Boniface Mnata. Abdul Hamis Suleiman Sopu katika umiliki hatari kwa Singida Big Stars. Mpira unakwenda nje, kitu ambacho kinatokea uwanjani. Naam, Saidi Hamis Ndemla, bado nafasi kwa Bruno Gomez, anaondosha Akaminko, lakini mwamuzi anasema ni free kick. Said Hamis Juma Ndemla anafahamika kwa sifa yake ya kupiga mashuti. Aliuseti na akapiga, ukachezwa na mkono wa Daniel Amoah, na mwamuzi Florentina Zabron akaingamua kwamba hii ni free kick. Peter Said Ndemla kwa Sergi Pascal, anautenga tena kwa Juma Abdul na cross ya chini chini. Wanakaa imara Azam FC kwa utulivu. Abdul Sopu Israel Sospeter mpira wake unapitiwa na Said Hamis Juma Ndemla na kwa ya Azam FC wakianza fupi haraka. Pascal Msindo! Oh, nafasi nyingine tena anakataa na kuondosha Serge Pascal. Da Silva Junior ameitenga pasi kwa Bruno Gomez, nafasi kwa Singida Big Stars na krosi. Rodrigo anakwenda chini. Mwamuzi anasema hakuna chochote ulichofanyiwa Rodrigo Figueiredo, na hakuna ambacho anaweza akatoa. Bruno Gomez aliweka pasi kwa Rodrigo na akafanyiwa ambush ile na walinzi pamoja na mlinda mlango, walikwenda wote. Fanya kazi nzuri Pascal Msindo kwa Kipre Junior, anageuka, anafanikiwa kugeuka, anaekewa tena Kipre Junior. Kipre ananyaka mlinda mlango Metacha Boniface Mnata, anaunyaka mpira kama vile mikono yake aliichovya kwanza kwenye ulimbo bila kwenda hata sentimita moja. Kipre Junior alipenya na akaekewa 1-2 na James Akaminko, akapiga kwa mguu wake wa kulia nje ya mguu, yani outer pal. Cleophas Akaminko kwa Israel Sospeter Bajana. Ha! Israel Sospeter Bajana, namna bora ya kuitanguliza Azam Football Club katika uwanja wa Azam Complex. Hili ni kombora ama fataki? Ni maswali yanayojiuliza Metacha Boniface Mnata, majibu hapati. Kitu kilichopeleka furaha kwenye jukwaa kuu kwa viongozi wa Azam Football Club, Israel Sospeter Bajana.
Imefungwa na mchezaji jezi nambari 17
Serge Pascal anauliza nini?
Majana.
James Akaminko aluseti, haikuonekana popote kama wangeweza kufanya hivi. Israel Sospeter mguu wake wa kulia si tu unaitanguliza Azam FC, bali pia unamwadhibu Metacha Mnata. Hakuhurumia mbavu zake, badala yake akapeleka mateso kwa Singida Big Stars. La Israel Sospeter Bajana, kipyenga cha mwamuzi Florentina Zabron kikiashiria kumalizika kwa kipindi cha kwanza.
Anatoka mchezaji jezi nambari 14 Cleophas Anthony Mkandala, anaingia mchezaji jezi nambari 15
Ametoka Cleophas Anthony Mkandala. Kaimara bado anao Dube, imepiga pasi kwa Kipre Junior, amezunguka Kipre Sopu amepinduka upande wa pili. Sopu anacheza Metacha Mnata, bado Msindo anacheza tena ndani kwa Kipre. Leo kazi anayo Metacha Boniface Mnata, mwana mfalme. Hili jaribio la Abdul Sopu, aligeuka akampunguza Bruno Gomez, kisha akamwangalia alipo Metacha Mnata. Hivi ndio vitu ambavyo anaweza akafanya Abdul Suleiman Hamis Sopu. Pascal Msindo na mpira mzuri. Oh! Prince Dube alifunga goli kwenye mchezo wa kwanza kabisa wa Azam FC kwenye NBC Premier League dhidi ya Kagera Sugar. Anatafuta,
Peterson Cruz, wanaingia mchezaji jezi nambari 29 Nicholas Jean na mchezaji jezi nambari 10.
anaingia Meddie Kagere, Dario Federico da Silva, mwamuzi anasema ni foul. Aliondoka kwa Pascal Msindo, akaondoka kwa Isandala. Daniel Amoah akasema hapana, mimi siwezi kuwa mtu wa tatu wewe kuniacha, ngoja tuone. Anatumia mguu wa kulia. Rodrigo umekula chuma. Hey! Azizi Andambwile anaondosha Isandala. Dube kwa Azam kipindi cha kwanza ulikwisha pita ukuta na ukampita mlinda mlango Ali Ahmada.
Lakini ukagonga mtamba wa panya.
Mabadiliko mawili kwa upande wa Azam Football Club, anatoka mchezaji nambari 29 Prince Mpumelelo Dube na mchezaji jezi nambari 10.
Nafasi inapotea kwa Singida Big Stars. Kipre Junior anakwenda bench, akiingia Tepsi Evans Theonasi, wakati Prince Dube naye pia amekwenda bench. Ndio anasukumwa Dario Federico, inakuwa ni free kick. Kadi ya njano sasa akitoa mwamuzi Florentina Zabron. Tukio lake la kwanza tangu kuingia Tepsi Evans anaonyeshwa kadi ya njano, ilikuwa ni promising attack. Sopo Abdul Suleiman, mwamuzi anasema ni fair challenge. Bruno Gomez, fair challenge tena? Hapana, anasema hii ni free kick. Kadi ya njano akionyeshwa Abdul Suleiman. Hiki ndicho kilichozaa free kick. Chezewa foul Bruno Gomez. Daniel Amoah alighadhibika mno. Ni mwenyekiti wa timu hii Ibrahim Mirambo akasema Azam FC wakipona sana mbili, mpaka sasa bado hawajapata hata moja. Wakati Hans van der Pluijm akiwa wima,
Mabadiliko kwa upande wa Azam Football Club, anatoka mchezaji jezi nambari 17 Sospeter Israel Bajana, anaingia mchezaji jezi nambari
anaingia Ayub Ruben Lianga akichukua nafasi ya Israel Sospeter. Imewekwa pasi upande wa pili akitafutwa Abdul Hamis Suleiman. Mwamuzi anasema ni foul, amechezewa ndivyo sivyo Sopu. Kadi ya njano akionyeshwa Nicolas Gyan. Wachezaji wawili ambao wameingia kutokea bench katika mchezo huu wameonyeshwa kadi za njano. Akionyeshwa kadi ya njano Tepsi Evans akitokea bench kwa Azam FC, na anaonyeshwa kadi ya njano mlinzi wa kulia wa Singida Big Stars Nicolas Gyan.
Igo Fegu, anaingia mchezaji jezi nambari 11 Miguel Escobar.
Rodrigo Figueiredo anakwenda bench, anaingia Miguel Escobar. Inawekwa ndani nzuri, lakini mpira unakwenda nje. Kenda Ndemla anaucheza tena, nafasi kwa Singida Big Stars, lakini bado anaambia umekwisha toka mpira. Abdul Majid Mangalo alihakikisha anakwenda kuwahi kabla ya kuvuka mstari, lakini mwamuzi akamwambia tayari umekwisha vuka touchline. Katika hali ambayo bado hawajafanya shambulizi lolote. Kadi ya njano akionyesha Daniel Amoah kwa kilichotafsiriwa kwamba ni upotevu wa muda. Daniel Amoah ni mchezaji mwingine wa Azam FC ambaye anaingia kwenye kitabu cha mwamuzi Florentina Zabron.
Singida Big Stars, anatoka mchezaji jezi nambari 13 Saidi Hamis, anaingia mchezaji jezi nambari 17.
Anafanya mabadiliko tena Singida Big Stars, anaingia Amis Jocelyn Tambwe, top scorer wa Championship, akichukua nafasi ya Said Ndemla. Inawekwa ndani huko, anacheza nafasi tena kwa Singida Big Stars, bado Medi. Mwamuzi anasema ni offside. Singida Big Stars wanapoteza mchezo katika NBC Premier League kwa mara ya kwanza msimu 2022-23
Mechi inamalizika kwenye uwanja wa Azam Complex.
kwa bao 1-0, bao la kikatili, bao la kideoni la Israel Sospeter Bajana. Full time Azam Complex Chamazi, Azam Football Club 1, Singida Big Stars 0. Usiku mwema.